Naitwa Shakiru Idrisa Kajugusi, ni mkurugenzi wa maendeleo ya biashara katika kampuni ya uendelezaji joto ardhi Tanzania ijulikanayo kama TGDC. TGDC ni kampuni tanzu ya TANESCO. Leo tupo kwenye mradi wa Ngozi ambao ni mradi wa joto ardhi, na hapa mradi huu tunatekeleza ili kuzalisha megawati takribani 70 zitokanazo na joto ardhi. Na leo tuko hapa tumekuja kutembelea na wageni wetu, na wageni hawa ni mwendelezo wa kongamano letu tulilokuwa nalo jijini Dar es Salaam kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 25 ambalo lilifikia kilele chake kwa kufungwa na Mheshimiwa Waziri wa Nishati na Maji wa Zanzibar. Sasa tuko hapa baada ya kufanya mijadala mingi sana kule Dar es Salaam ya kuhusu uendelezaji wa joto ardhi Tanzania na pia Afrika na duniani kwa ujumla. Sasa leo tumetembelea site ili tuweze kujionea miradi inayotekelezwa na TGDC kama kampuni mahususi ya uendelezaji rasilimali ya joto ardhi. Kwa huu ni mmoja wa mradi, na hapa Mbeya tuna miradi miwili ambayo tunaitekeleza. Mradi wa kwanza ni huu wa Ngozi, lakini mradi wa pili huko Kiejo-Mbaka ambao na wenyewe tunatekeleza ili tuweze kupata megawati 60 zitokanazo na rasilimali ya joto ardhi. Kwa sasa tuko tunahakiki rasilimali hii baada ya kufanya tafiti nyingi sana. Tumezifanya tafiti hizo takriban miaka 10 tangu tulipoanzishwa. Kwa hiyo tumekuwa na tafiti nyingi sana, na sasa tunaenda kwenye hatua ya uhakiki, na baada ya kumaliza hatua hiyo sasa tutaenda katika hatua ya uendelezaji. Kwa hiyo kujibu lini tunapata megawati, ni matarajio yetu mpaka kufikia 2028 tunaweza tukawa tumeshaanza kuona megawati ya kwanza kama hii hatua hizi tunazoendelea kuzifanya zitafanyika vizuri na kwa ufasaha ili tuweze kupata hizo megawatts. Mtambo huu unatumia mafuta, umekuwa design kwa kutumia mafuta, kwa kutumia generator. Lakini pia hapa bado ni mbali, bado tuko katika hatua ya uhakiki. Kwa hiyo hatuwezi, na hapa ni polini kama mnavyoona, hakuna makazi. Kwa hiyo kuleta umeme hapa bila kuwa na matumizi ni kitu ambacho sio sahihi, lakini kazi iliyoko hapa ni kazi ya kutengeneza umeme. Kwa hiyo tunatengeneza umeme kutokea hapa, tutaupeleka huko kwingine na sio kuleta huku tena. Sisi tunachofanya, tunafanya kazi ya kutengeneza umeme hapa ili kuupeleka kwingine. Sisi tuna social license tunasema, maana ya kuwa tunakubalika kwenye jamii ambayo tunafanya nayo kazi kwa kuwashirikisha. Tumeanza kuwashirikisha kwenye hii miradi tangu tunaanza kutekeleza miradi, na tumekuwa tunatoa taarifa mara kwa mara na kuwashirikisha ili kuhakikisha kuwa tunaenda nao sambamba katika kutekeleza mradi huu. Kwa hiyo ushirikishaji ni mkubwa sana, na tutaendelea kushirikisha mpaka tutakapopata megawati ya kwanza ya umeme na itaanza kutumika na watu walio around katika eneo hili la mradi. Lakini pia manufaa yote yanaanzia hapa, kwa sababu kazi ambazo zinafanywa hapa, vibarua na kazi zingine zote, kwa ushirikishaji ni mkubwa sana. Watu wanasema mradi ni watu. Hapa tutachimba, yako maeneo karibu, kuna eneo linaitwa Songwe Juu na maeneo mengine, basically ni maeneo ambayo yako around hii mlima Rungwe, ambapo ndo tunaenda kuchimba visima vyetu hivi vitatu vya uhakiki, na baada ya hapo tukienda kwenye production tutaendelea kupata maeneo ambayo tutaenda kuchimba visima hivyo. Gharama za mradi, hatua hii kwanza ya uhakiki, tunatarajia kutumia zaidi ya dola milioni 14, ambazo hizi fedha zinajumuisha pia ununuzi wa mtambo huu. Huu mtambo ni bei ghali na umetugharimu fedha nyingi, na ni mtambo mahususi kabisa kwa ajili ya kuchoronga visima vya joto ardhi.
Jina langu ni Mhandisi Matthew Mwangomba, meneja mkuu wa kampuni ya uendelezaji joto ardhi Tanzania kwa maana TGDC. Sasa tupo hapa leo ni kutokana na matokeo ambayo tulikuwa nayo katika kongamano letu la 10 la joto ardhi barani Afrika. Kauli mbiu ilikuwa ni kuharakisha maendeleo ya joto ardhi barani Afrika. Sambamba na hapo kuangalia masoko ya gesi ya ukaa kwa maana carbon market na pia upunguzaji wa gesi ya ukaa kwa maana net zero emission. Sasa Uwepo wa hili kongamano kwanza kabisa ni kuweza kuwakutanisha maafisa wa serikali katika hizo nchi walizokuwa wametoka takriban nchi 20 na sehemu nyinginezo duniani. Lakini sambamba na hapo ilikuwa ni kuwakutanisha wataalamu kuangalia namna bora ya kuweza kusonga mbele na kuwa na nishati ya joto ardhi ambayo hii tumebarikiwa katika bonde la ufa la Afrika Mashariki. Na baada ya hapo ni kwamba na fursa nyingine ambazo zinatokana katika kipindi chochote wataalamu ni kwamba mazingira ni wezeshi kabisa. Ni kwa upande wa Tanzania tunaishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufanikisha hili kongamano na limeleta matokeo chanya ambayo tumeona viongozi wetu wakubwa wamekuwa champion kuhakikisha kwamba hili kongamano linafanikiwa.
Kwa jina naitwa Mhandisi John Lubuva. Ni meneja mradi wa mradi huu wa Ngozi. Hapa tuko katika hatua za utafiti, uchorongaji, ambapo tutachoronga kisima cha kwanza hiki, lakini tuna visima vingine viwili vinatengeneza jumla ya visima vitatu. Na tunachokifanya ni kuhakiki baada ya studies, utafiti wa kisayansi. Kinachofanyika ni uchimbaji, ambayo ni process ya kawaida kwenye maji ama madini. Kwa hiyo tutahakiki uwepo wa nishati, lakini pia tutahakiki ukubwa wake pia, size. Kwa hiyo tukishafanya hivyo ndipo tutakapoelekea kwenye hatua sasa ya kuzalisha umeme. Na mtambo huu wa kuchimbia ni wa kwetu, tumewezeshwa na serikali kumiliki. Kwa hiyo gharama za uchimbaji kwanza zimeshuka na tunaweza kuihakiki kwa gharama ndogo zaidi, na hivyo hata gharama ya umeme ambayo tutaiuzia TANESCO tunategemea kwamba itakuwa ni ndogo na itakuwa ni nafuu kwa mwananchi. Geothermal ama joto ardhi inaweza kutumika kwa namna mbili. Kwanza ni matumizi hayo ya kuzalisha umeme, lakini pia ni matumizi ambayo ni ya moja kwa moja ambapo yanatumika kwenye kukausha mazao, kwenye kufuga samaki, kwenye nyumba hekalu au greenhouses. Kwa hiyo kuna matumizi mengine mengi ambayo ni tofauti na kuzalisha umeme. Kwa hiyo tofauti na kuzalisha umeme, tutakuwa na matumizi ya moja kwa moja ambayo tunategemea pia yatawahusisha zaidi wananchi na watasaidia kuongeza kipato na kuimprove hali ya maisha yao.
Kwa jina naitwa Ali Saidi Kiumwa, ni katibu tawala wilaya ya Rungwe, na leo tupo katika halmashauri ya wilaya ya Busokelo ambapo hapa kuna mradi mkubwa kama tunavyofahamu, mradi wetu swala zima mradi wa geothermal katika swala zima la nishati ya umeme. Miradi hii katika wilaya yetu tuna miradi miwili mikubwa. Kwanza ni huu wa geothermal, na leo katika ziara yetu tumeweza kutembelea kupata maelezo makubwa kutoka kwa wasimamizi na wanaunda swala zima la miradi wetu, lakini pia tutaenda kwenye mradi mwingine wa pili ambao upo katika halmashauri ya wilaya ya Rungwe ambao pia kutokana na nishati kutoka katika ziwa la Lake Ngosi. Napo pia tutapata kuona na kupata maelezo makubwa na umuhimu wa nishati hii. Lakini kama tunavyofahamu, nchi yetu kwa sasa ipo kwenye mapinduzi makubwa ya nishati. Hivyo sisi katika wilaya yetu, katika mradi huu tunatarajia mapinduzi makubwa ya nishati yanayopatikana hapa itakuja kunufaisha sana zima la maendeleo katika wilaya yetu, lakini pia nchi nzima kwa ujumla. Wananchi katika eneo hili wana ari kubwa sana na tunatoa ushirikiano mkubwa kuhakikisha kwamba mradi huu unafanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Tunaamini na tuna imani yetu kwa umoja mkubwa na umuhimu mkubwa wa serikali yetu katika swala zima kuboresha nishati yetu, hivyo tunaelekea kufanikisha mradi huu kwa asilimia kubwa sana, na tutafanikisha kuhakikisha kwamba wananchi wetu wananufaika sana kwa swala zima nishati ya umeme itakayopatikana kwenye mradi huu utakaotekelezaji wote kwa ujumla.
Naitwa Leo Askeni Mwarkunga na ni mkaji wa eneo hili, kitongoji ni Kilambo, kijiji cha Kambasegela. Mradi huu tunaiomba serikali ili itusaidie kwa upande wa umeme. Katika kitongoji hiki hatuna umeme.
Jina naitwa Subira Adamisoni Mwamakimbura. Kwa kweli kwa umeme kwetu tumefurahi sana kwa kuja hapa. Sisi tegemeo letu ni kwamba wamekuja hapa kwa manufaa yetu, kwamba watusaidie kwa ajili ya ukija umeme hapa na barabara, maana tutatanuka kwa chochote, maana barabara ikiwepo ndio furaha kwetu. Maana tunateseka hata kwenda hadi kama tunaenda sokoni barabara hamna.
Kwa majina naitwa Maisha Kiboniface, ni mkazi wa huku Kilambo. Matarajio yetu ni makubwa sana kwa sababu sasa hivi hadi leo hii serikali imetumia gharama kubwa hadi kutelekeza hapa ilipofikia. Sasa matarajio yetu ni yapi? Kwamba tutapata miundombinu ambayo kwa mfano umeme, zahanati, kuimarika kwa barabara na huduma mbalimbali za kijamii ambazo zitasaidia maendeleo katika nchi yetu. Na pia kwa mfano sisi vijana tutapata ajira kupitia huu mradi, tutainuka kimaisha. Kwa Naomba tu serikali itusaidie, nguvu yake isirudi nyuma, iende mbele ili wananchi wafaidike.